Vipi ndugu yangu? Kuna kipi cha siri mno mpaka kinachokufanya wewe ukose kuniambia mimi? Au kinachoendelea peke yako peke yako ni nini? Hata mimi nduguyo unashindwa kuniambia tunaishi wote chumba kimoja kweli? Ni nini iko?
Una kifua.
Ni hiki hapa ninacho. Au ni kifua gani unamaanisha?
Kama unakumbuka siku ile ambapo baba alinipigia simu niende, aliniita ili anipatie hii. Yeye aliokota shambani. Anahisi kwamba inaweza ikawa ni almasi, ila hana uhakika. Kwa hiyo nipatie ili tuweze kuifanyia kutafuta mteja, nikaweze kupata.
Kaka, hii yenyewe. Hii yenyewe kaka. Kaka. Mwaka huu tumetoboa kaka. Umaskini tumeuaga, umaskini basi.
Tuna uhakika.
Ah, useme hivyo. Kaka, Mungu mkubwa.
Toto baba, toto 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 toto.
Taratibu bwana.
Ah, ndugu yangu wewe acha tu.
Mwingine unagonga gonga, sio wote unatupa bwana.
Tuane kitu pesa hapo mwanangu, kitu pesa. Unaona kitu kwingi iko.
Piga mixer basi.
Ya, kupiga mix hapo.
Oya, changamka muda huu.
Muda muda muda.
Gari inakuja sasa hivi tupakie.
Haina noma.
Piga makoro, piga. Kaa hivi mwanangu, uweke mchanga mzuri hapo.
Hey, jua linawaka. Oya, gonga gonga mende hao.
Jamani, mimi naondoka.
Ah.
Sasa umesikia? Wewe najua mama watoto karudi sasa.
Ila sema ikapelo hii inabidi mligonge, imadi kichwa kikija.
Ah, bwana wewe umeshasema unaenda nenda. Ama swala hapa tuachie sisi wenyewe.
Wewe nenda peke yako sababu gani? Hii kazi ni nzito sana. Tukisema ilale, kesho tutakuwa na shughuli kubwa kuliko yani. Wewe nenda tu kirosa. Au sio Tomasi?
Kabisa ndugu yangu.
Sawa.
Hebu mwache ende zake. Maana naona leo. Ah. Naona fanya mpaka anatoka uvunguni.
Leo shemeji kazi anaye.
Mr. Ngoma, hii dunia. Unajua ukizungumzia watu ambao wenye akili fupi, mimi na wewe wa kwanza.
Namaanisha nini?
Haiwezekani tuache almasi ndani, sisi tuwe huku tunafanya mikazi migumu hii kwa kupata 10,000 10,000 hizi za kula kila siku kweli, wakati kitu chenye thamani ya mabilioni ya pesa.
Lakini Tomato, wewe mwenyewe unajua kwamba kinachotukwamisha ni nini? Wateja. Kama tungepata mteja faster tu.
Wewe kama uko tayari, hilo swala tulifanye muda wowote. Mimi na rafiki yangu mmoja anajua masuala yote ya madini, madini yote anayafahamu mpaka masoko.
Hayo ndo maneno sasa. Sasa huyo jamaa mwenyewe tunampataje?
Nikifika geto tampigia simu, akitujibu vizuri, mambo kama safi, asubuhi mapema lazima tumtokee.
Sasa bwana, sema napenda sana hela.
Tuuage umaskini bwana, sio kupenda hela. Kazi ngumu hizi zitaisha lini?
Habarini za saa hizi, wazima wote? Nafurahi sana kuwaona. Karibuni sana katika semina yetu inayohusu namna ya kuongeza mauzo kupitia mitandao. Sasa kabla sijaendelea, ni mitandao gani ambayo unatumia kila siku? Hebu niambie ni mitandao gani ambayo unatumia kila siku? Dada karibu, mtandao gani unatumia kila siku?
Napendelea sana kutumia Facebook kuangalia habari mbalimbali, picha, wasanii, kwa hata kama na mawazo na enjoy pande fulani.
Vizuri sana. Dada hapo unatumia mtandao gani kila siku?
Mimi natumia WhatsApp. Yaani kule WhatsApp nimejiunga na magrupu mbalimbali. Watu wanachambana mle madongo ya kila aina yapo kule. Basi mimi roho yangu burudani siku kucha masaa 24 nipo online.
Asante sana. Kaka hapo nyuma unatumia mtandao gani kila siku?
Mimi natumia mtandao wa Twitter na mara nyingi huwa naingia mtandaoni kufuatilia habari za viongozi wakubwa wakubwa, mfano kama wakina Obama na kadhalika.
Asante. Kaka hapo unatumia mtandao gani kila siku?
Napendelea sana kutumia mtandao wa Instagram kwa sababu napenda sana kuangalia wachezaji wakubwa, mfano Ronaldo, Messi, Kagere. Napenda sana kiukweli.
Asante sana. Vizuri sana. Tumeona kwamba kila mtu anatumia mtandao wake. Sasa unawezaje kutumia huo mtandao wako kuongeza mauzo yako? Kitu cha kwanza kabisa, kwa mfano wewe dada hapo umesema unatumia WhatsApp, si ndio? Kuliko atumia WhatsApp, sijui kufanyaje kuingia kwenye nini, tuseme ameamua kuanzisha biashara yake ya nini, ya kuuza nguo. Kule WhatsApp kuna kitu kinaitwa status. Unaweza ukaposti, mfano unauza gauni, unaliposti pale gauni, unaandika na bei yake. Mtu akienda pale, akiangalia ile status yako, atalipenda gauni. Akilipenda gauni, atakwambia labda niletee, si ndio? Unakuwa umefanyaje? Unampelekea, unamuuzia, unakuwa umeongeza mauzo yako. Kuliko kukaa sijui kuangalia sijui umbea nini. Mtu akiona ile nguo pale atakwambia nahitaji nguo fulani niletee. Unakuwa umefanyaje? Umeongeza mauzo yako, si ndio? Pia wewe mtu mwingine ambao biashara yako sijui unatumia Facebook, sijui unatumia nini, unaweza ukaongeza nini? Unaweza ukaongeza mauzo yako. Unaongezaje? Unaweza ukatengeneza marafiki huko Facebook au wapi. Ukishamaliza ile kazi unayoifanya unafanyaje? Unaiposti pale. Kazi yangu nafanya hii, labda nauza karanga, nauza nguo, unaiposti pale. Unatengeneza nini? Unatengeneza marafiki. Ukishatengeneza marafiki, wale marafiki zako unaweza ukawafanya nini? Unaweza ukawafanya kuwa nini? Wateja wako. Unaposti kitu ambacho unakiuza, mtu anafanyaje? Anakipenda. Pia unaongeza nini? Unaongeza marafiki. Kuliko unaweza ukawa una biashara ndio unafanya, watu wanakuja nyumbani wanafanyaje, lakini unaongeza watu mbalimbali kupitia mitandao ambao watafanyaje? Wataipenda kazi yako, alafu watafanyaje? Utaongeza mauzo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo namna ambayo tunafanyaje tunaweza tukaongeza mauzo. Mwenye swali?
Leo nimeamini, nilikuwa siamini kabisa. Tambua kwamba nahitaji namba yako. Mimi kama ndo nina shida nayo. Nitaingia ndo mtandaoni nitakufuatilia pia na namba yako nikiwa nao mimi, yani itanisaidia mimi kama mimi. Tuongee mambo yani nje ya mitandao ambayo yanatuhusu mimi na wewe, sio mtandaoni.
Kiukweli kakaangu, yani hapa ni mtaani kwetu, alafu najiheshimu sana, alafu pia nawaheshimu watu wote hapa mtaani. Yani kwanza nafikiri hata nilivyosimama hapa haileti picha nzuri.
Kwa ulikuwa amini kabisa.
Nilikuwa siamini.
Kwa hiyo mimi muongo.
Leo nimeamini kabisa na kabisa.
Kwambie pale anakujaga tu mara moja, anakuja na kuondoka.
Tuko pamoja.
Hii sehemu ndio sehemu tulivu, kwa sababu hapa hata watu kidogo hawatuoni. Mali mnayo, mali mnayo, usalama upo.
Kuna usalama?
Tuionyeshe mali iko wapi sasa.
Mzigo tupo nao.
Aya. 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 Subhanallah. E bana, huu mzigo wenyewe, yaani huu mzigo sie tushakuwa matajiri sie. Sasa mi nashukuru kwanza mmefika kwa nyakati. Lakini sasa pana jambo moja. Mie melelani she nilikuwa najihusisha na goldi na kuuza nani alkasusu gahwa. E bana, shika kwanza nisije nikabadilikuwa na roho mie hapa tukachafuana. Maana hata hiyo nyumba unaona hapo hapa kazini kwangu, bwana mwenye hiyo nyumba ni mtu wa haya mambo na ni ndugu yangu kabisa.
Sasa Mpemba tunafanyaje? Tulishaongea kwenye simu Mpemba.
Lakini niwakatishe kauli nisiwavunje moyo. Cha kufanya mimi huyu bwana nimuite huyu, mimi namwamini, namwamini
Unamwamini lakini?
huyo bwana 100% haki ya Mungu.
Pate aje.
Mashe tuvumiliane kidogo.
Mwenye swali, karibu dada.
Mwalimu, mimi nimekuelewa jinsi ulivyoongea kuhusu mitandao ya kijamii, lakini mimi simu yangu nayotumia ni hii hapa. Humu kazi yangu kupiga na kupokea na kutuma message. Sina WhatsApp, sina Instagram, sina Twitter, sina chochote. Sasa nina biashara nataka nitume labda mtandaoni watu wajue, tofauti na hapa Tanzania, labda hata huko nje. Nitafanyaje sasa mwalimu?
Asante sana, swali zuri sana. Dada amesema pale ana simu ambayo inatumia WhatsApp, inayotumia Facebook, inayotumia Twitter. Anauliza je, atawezaje kuongeza mauzo yake? Swali zuri sana. Unaweza ukaongeza mauzo yako. Kwa mfano, tunatuma message, tunapokea message, ndio. Kwa hiyo, kwa mfano, umeamua kufanya biashara yako ya kupika nini? Maandazi, si ndio? Labda umemaliza zako kupika maandazi, ukamuuliza dada Jessica pale, nimemaliza kupika maandazi, nikuletee mangapi? Ukamuuliza labda kaka fulani, nikuletee maandazi mangapi? Akakwambia labda niletee 20. Unampelekea pale maandazi yako, unachukua hela yako, unakuwa umeongeza mauzo. Tuko pamoja? Tumeelewana? Mwenye swali mwingine?